Wa Mungu Yoshua ilitimia. Laana ilitimia katika mji wa Yeriko. Lakini laana aliyotoa mtumishi wa Mungu Yoshua haikuishia pale, haikuishia kwa Hieli peke yake, bali ilikuwa katika mji mzima wa Yeriko. Maji yalikuwa hayafai tena kunywewa, maji yalikuwa ni machungu. Lakini pia nchi nayo ikatoa mapooza. Hakuna ambacho kilifaa katika mji ule wa Yeriko, hakuna. Vitu vyote vilikuwa havifai kutokana na kosa ambalo Hieli alikuwa amelifanya. Hakuna kilichofaa. Lakini habari njema ni hii ya kwamba karibu na mji wa Yeriko kulikuwa na chuo cha manabii. Karibu na mji ule wa Yeriko kulikuwa na chuo cha manabii. Ngoja nikwambie hivi, katika jamii unayoishi watu wanajivunia uwepo wako. Katika jamii unayoishi watu wanasema hakika tuko na mtumishi wa Mungu. Kulikuwa na chuo cha manabii katika mji ule wa Yeriko, na kuwepo kwa wale manabii katika mji ule kulisaidia uponyaji wa vile vitu ambavyo vilitokea ambavyo vilikuwa si vizuri. Manabii hawa walikwenda kwa nabii Elisha, walimfuata nabii Elisha na kumwambia, tazama jinsi watu wako tunavyoteseka, mji huu ni mzuri, lakini tazama maji ni machungu, hayafai, nchi nayo inatoa mapooza, hakuna kinachofaa. Ndipo mtumishi wa Mungu Elisha katika Wafalme wa Pili 2 fungu lile la 20 akasema, nileteeni chombo kipya mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Katika fungu la 22 anasema, hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilonena. Mtumishi wa Mungu Elisha akaponya maji na akasema ya kwamba hakutakuwa na kufa tena, hakutakuwa na kuzaa mapooza tena, hakuna. Mtumishi wa Mungu Elisha alitamka na kweli ikawa. Je, mimi na wewe tunaweza kutamka na ikawa hivyo? Inawezekana? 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 Kwa nini? Kama mtumishi wa Mungu Elisha aliponena ya kwamba hakutakuwa na kufa wala kuzaa wala kutoa mapooza tena, hakuna shida ambayo itajitokeza tena, na kweli ikawa hivyo, hakuna kilichotokea kibaya tena kutoka wakati ule. Vipi kuhusu kwetu sisi? Katika dunia hii tunayoishi ni dunia ambayo ina laana. Katika dunia hii tunayoishi ni dunia ambayo ina shida. Katika dunia hii tunayoishi ni dunia ambayo inakufa. Shida kila mahali katika dunia hii zimetanda. Lakini pale wanapokuwapo watumishi wa Mungu, mambo yote huwa shwari. Pale ambapo watumishi wa Mungu huwapo, hakuna kinachoshindikana. Hakuna. Ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo 5 na fungu la 13, anasema sisi ni chumvi ya nini? Ya ulimwengu. Kama jinsi nabii wa Mungu Elisha alivyochukua chumvi ndani ya kikombe, ndani ya chombo kipya na kwenda kutia chumvi ile katika chemchemi ya maji, sisi nasi ni chumvi, ni chumvi ya ulimwengu. Tutakapokwenda kwa watu ambao tunaishi nao, watu wa jamii zetu, watu ambao tunaishi nao kila siku, watu hawa tukiwahabarisha habari za Mungu, hakika wataokolewa. Lakini je, vipi kuhusu tusipowahabarisha? Itakuwa ni juu yetu, itakuwa ni juu yetu. Kwa nini hatukuwahabarisha wenzetu habari za Mungu na huku kweli tunaijua? Itakuwa ni juu yetu. Panga Kumshuhudia jirani yako habari za Mungu. Sikiliza nikwambie hili mpendwa. Katika dunia hii vitu vyote vimeharibika. Lakini jambo moja ni kwamba wakiwepo watakatifu wa Mungu hakuna kinachoshindikana. Ngoja nikwambie, watakatifu wa Mungu ni nani? Ni mimi na wewe. Sisi ni watakatifu wa Mungu. Tunapokuwepo hakuna jambo linaloshindikana. Na kama sisi ni watakatifu wa Mungu, yawezekanaje kanisa liko hivi? Ukija kesho Jumamosi utakuta kanisa limejaa. Lakini ukija katika maombi ya Jumatano, katika kufungua Sabato, hali ni kama hii. Chumvi ya ulimwengu. Inatisha. Haiwezekani chumvi ya ulimwengu ndio wa kwanza kutoshika sheria za Mwenyezi Mungu. Haiwezekani. Ngoja nikwambie jambo hili mpendwa. Panga kuwa mtumishi wa Mungu.